Jambo mwanafunzi na karibu katika somo letu la leo. Tunaangazia hadithi fupi Harubu ya Maisha iliyoandikwa naye Paul Ng'ang'a Mutua. Na hadithi hii inamhusu msimulizi aitwaye Kikwai na mke Mama Mercy na mtoto mmoja Mercy. Na Kikwai anafanya kazi katika kampuni ya uchapishaji mjini, lakini imepita miezi miwili bila wao kupokea mshahara. Hali hii inasababisha mgogoro baina ya Kikwai na mke wake, kwani maisha yamekuwa magumu pale nyumbani. Mamake Kikwai pia anamtegemea, kwa mfano anataka amlipie deni ya fundi ambaye anatishia kuwatoa mbuzi wawili na hata kuku ili ajilipe deni. Wakati mmoja Kikwai analazimika kukopa unga na mayai mawili kutoka kwa duka lake Vaite na hata kuomba chakula kwa Bishop. Kutokana na hali ngumu ya maisha, Kikwai analiacha gari la kampuni nyumbani kwani kampuni haigharamii mafuta. Hata hivyo bosi anaghadhabishwa na jambo hili kwani anamhitaji Kikwai kulitumia kumpeleka mtoto wake hospitalini. Kikwai na Nilakosi wanalazimika kutembea kutoka kazini kwa kukosa nauli na wanauponda wafisi. Bosi anamfuta Kikwai kazi na ya kumpa marimbikizi ya mshahara wake. Nilakosi anakosa kufika kazini siku hiyo hiyo, naye Kikwai anaanza kusarifu toasifu kazi yake kwa matumaini kuwa huo sio mwisho wa maisha yake. Tunaona kwamba harubu ni taabu, shida au matatizo anayopitia Kikwai. Na tunaona kwamba Kikwai anapitia shida nyumbani kwa kukosa chakula cha kulisha mtoto wake, anayesema kila wakati kuwa anaona njaa. Pia makampuni mengi yanapitia hali ngumu ya kiuchumi ikiwepo anapofanya kazi Kikwai. Tunaona pia Mama Mercy anapitia shida kutokana na upweke alioachiwa na mumewe, kwani alikuja likizoni wakae pamoja, ila Kikwai yu kazini kila wakati. Mercy anapitia matatizo ya kukosa chakula. Nilakosi na Kikwai wanapitia matatizo ya kukosa nauli, hivyo wanaamua kutembea kutoka kazini. Baada ya kutolipwa miezi miwili, landlord wa Nilakosi anatishia kumfungia nyumba akidhani kuwa anamlaghai. Pia Kikwai anasumbuka kwani anahitaji kumlipia mama yake deni ya fundi. Tunaona kwamba mtoto wa bosi anakuwa mgonjwa na kwa dharura anahitajika kupelekwa hospitalini, ila anagundua hata gari la kampuni halipo. Pia Mama Mercy anasumbuka kisaikolojia kwa kufikiri kuwa Kikwai anatumia pesa zake na mwanamke mwingine. Maudhui makuu ambayo yanajitokeza katika hii hadithi ni changamoto zinazokumba wafanyakazi, na zile changamoto ni kama vile kucheleweshwa kwa mishahara, inapita miezi miwili na Kikwai hajalipwa mshahara wake. Pia kuna kukosa muda na familia. Tunaona Kikwai anaangalia saa na kuona kuwa ni saa 4 kasorobo wakati ambapo angehitajika kuwa nyumbani na familia. Pia kuna kutegemewa. Tunaona Kikwai anategemewa na mama yake kumlipia deni ya fundi licha ya kuwa ana majukumu katika nyumba yake. Pia kuna kuajiriwa kwa kandarasi ya muda. Tunaona Nilakosi ameajiriwa kwa kandarasi ambayo inakatika mwezi unaokija. Pia kuna kufutwa kazi kiholela. Tunaona Kikwai anafutwa kazi bila sababu yoyote. Bosi anamwambia alisusia kuja kazini na gari ilhali yeye anajua hanunui mafuta ya lile gari. Pia kuna kupewa majukumu yasiyo ya kikazi. Tunaona Kikwai anatarajiwa kumpeleka nyumbani mtoto wa bosi hospitalini, na hajaajiriwa kama mfanyakazi wa kufanya hiyo kazi. Pia kuna kufokewa na waajiri. Bosi anamfokea Kikwai kwa kutoingia kazini na gari la kampuni. Kuna kutembea masafa marefu. Tunaona Kikwai na Nilakosi wanakosa nauli na kutembea kurudi nyumbani ilipotimia saa 11. Pia kuna ukosefu wa chakula nyumbani. Inambidi Kikwai kukopa chakula kutoka kwa Vaite na kuomba siku nyingine kwa Bishop. Haya, tuna mfano wa swali hapa. Mpaka sasa hukupata nafasi ya kupiga simu au angalau kutuma arafa. Samahani, ulipopiga nilikuwa barabarani, singeweza kupokea simu. Eleza muktadha wa dondoo hili, tambua toni katika dondoo hili, eleza vipengele viwili vya kimtindo katika dondoo hili, eleza sifa nne za aliyekuwa barabarani akipigiwa simu na kushindwa kuipokea. Alafu mwisho, harubu ni sehemu ya maisha ya binadamu. Hakiki kauli hii kwa hoja 8 kwa kurejelea hadithi Harubu ya Maisha. Tuna Tunaona eleza muktadha wa dondoo hili na kauli ya kwanza, kwa sababu pale tuna kauli mbili. Kauli ya kwanza ni ya mama yake Kikwai na anamuelekeza Kikwai, na kauli ya pili ni ya Kikwai kwake mama yake. Walikuwa wanazungumza kwa simu, na hii ni baada Kikwai kumpigia mama yake simu usiku baada ya kukosa kuwasiliana naye mchana alipopiga. Mama yake Kikwai alikuwa amempigia simu mchana akitaka kumweleza kuwa mambo yalikuwa magumu nyumbani. Fundi alikuwa anadai deni lake. Na tukiangalia tambua toni katika dondoo hili, tunaona kwamba ni toni ya unyenyekevu. Samahani, ulipopiga nilikuwa barabarani, singeweza kuongea kwa simu. Kwa hivyo neno samahani linaibua toni ya unyenyekevu. Haya, vipengele vya kimtindo katika dondoo hili, kwanza tunaona tuna mdokezo. Ulipopiga nilikuwa barabarani, singeweza kupokea simu. Alafu tuna nidaa. Ehe. Sifa nne za aliyekuwa akipigiwa simu na kushindwa kuipokea. Yule ambaye alikuwa anapigiwa simu ni Kikwai. Kwa hivyo unafaa kutoa sifa za Kikwai. Tunapata kwanza ni mvumilivu, anavumilia shida za maisha pasi na kukata tamaa. Anavumilia hali yake ya kukosa pesa kwa sababu ya kukosa kulipwa mshahara. Pia ni mwenye matumaini, anatumai kwamba hali gumu ya kufanya kazi nyingi bila malipo kwa muda mrefu ingeisha. Pia ni mwenye kuwajibika, anatekeleza majukumu yote ya maisha na familia yake licha ya hali iliyomwandama. Pia ni mwaminifu, anaaminika kazini kiwango cha bosi kumpa gari la kampuni. Na pia amemakinika, anatii sheria za barabarani, hivyo anakataa kuipokea simu yake inapokiriza. Harubu ni sehemu ya maisha ya binadamu. Hakiki kwa kauli hii kwa hoja 8 kurejelea hadithi harubu ya maisha. Tumesema kwamba harubu ni matatizo ambayo mtu anapata, na tunaona kwamba Kikwai anapata ugumu sana kwa kuwa hajalipwa mshahara kwa takriban miezi miwili na shindwa hata kukimu familia yake. Tunaona maisha yanamuia Kikwai ngumu sana kiasi cha kwamba anaamua kukopa kutoka kwa Vaite, jamaa mmoja mwenye duka. Kikwai vile vile anapokosa chakula anakimbia kwa Bishop ili anamsaidie kidogo amsukume gurudumu la maisha. Kutokana na ukosefu wa pesa, Kikwai anashindwa kulitia gari la kampuni mafuta. Swala hili linazua mgogoro baina yake na bosi. Pia hali ya maisha inamfanya Kikwai kushindwa kumlipa fundi nyumbani. Mama yake Kikwai anamwambia kuwa fundi anaitisha kuwatoa mbuzi na kuku akawanadi ili alipe. Kuzaliwa kwa Mercy kunasababisha hali ya maisha kuwa ngumu kwa wazazi wake. Mara anaumwa na meno, mara mafua, mara katia punje la mahindi pumuani, hivyo kulazimisha miadi na daktari. Maisha ni Nilakosi, mfanyakazi mwenza wa Kikwai anamuia ngumu pia. Kuna mpango kwa kumsimamisha kazi kutokana na hali ngumu ya maisha. Na Nilakosi anatishiwa kufungiwa nyumba kwa kuwa hajalipa kodi ya nyumba. Hatimaye Kikwai anafutwa kazi, maisha yake yanazidi kuwa magumu japo ana matumaini ya hali kubadilika. Nimeshukuru sana kwa muda wako. Like, subscribe, kuwa na swala ambalo ungetaka tuliangazie, hadithi, pengine swali la riwaya, hata maswali ya sarufi na matumizi ya lugha, weka pale kwa comment section. Hadi wakati mwingine.